Sasa tuende katika mapitio ya magazeti kwa ufupi tu kuangalia makubwa ni yepi yaliyopewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho. Beti, magazeti gani unayo?
Na magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Jamvi la Habari, Mtanzania Fikra Yakinifu, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Championi.
Mimi nina gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi, Habari Leo na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Baadaye katika mada basi tutaangazia hali ya Yemen. Kumekuwa na mapigano kwa miongo kadhaa, tukumbuka na wapiganaji wa Houthi ambao wamekuwa wakipinga serikali kwa miongo kadhaa, wameendelea kuonesha msimamo yake, na leo tutakuwa na wachambuzi kuliangalia swala hilo na nafasi ya Umoja wa Mataifa, na hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kuadhimisha siku ya amani ya Umoja wa Mataifa. Mtazamo wa wachambuzi uko vipi katika masuala ya kiusalama katika nchi mbalimbali, Yemen ikiwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na mapigano tangu mwaka 2014 hivi, miaka mingi kidogo. Hayo ni ya baadaye katika mada yetu ya siku. Betsy.
Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni wabunge wa Toro kukatwa posho ni baada ya muswada kukwama kupitishwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tunamuona hapo ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akiwa anasema kitu hapo. JPM aruhusu wafugaji kulisha popote nchini. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mbunge atoboa siri kutembea kwa miguu jijini Dodoma. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na mengi azishauri taasisi za fedha. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni Amunike atoa mkakati Stars, akunwa kiwango nyota wake dhidi ya Uganda, asema nafasi dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Aussems apagawa kiwango Simba Sports Club. Griezmann asema Beckham akiniita MLS na mfuata. Habari ni katika ukurasa wa 30. Katika habari nyingine, Pogba sasa ataka mazungumzo United. Na katika habari picha hapo ni mabeki wa England Joe Gomez na Kieran Trippier mwenye jezi nambari 2 wakitoa changamoto kwa kiungo mshambuliaji wa Hispania Isco kwenye mechi ya kundi A ya ligi ya mataifa UEFA iliyopigwa kwenye uwanja wa Wembley, London juzi. Hispania iliweza kushinda mabao 2-1. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe.
Haya, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, kubwa lilopewa uzito hapa ni Profesa Mwandosya amtibua Magufuli, amtumbua katika wenyekiti wa board, Twitter zake zaibua mjadala. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Wanaopanga uzazi ni wavivu wa kazi, ni kauli iliyonukuliwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais alipokuwa kule Meatu, na tumeiona pia katika taarifa yetu ya habari. Na Bavicha amwombea Tundu Lissu, na Maalim Seif anasema kama hamvitaki vyama vingi vifuteni, ndivyo limeandika gazeti la Tanzania Daima. Waandishi wapata ajali ziara ya Magufuli, habari hii pia kwa kina katika ukurasa wa 4. Na naam, kuna habari nyingine katika ukurasa wa 19 imedokezwa hapa katika ukurasa mbele. Tabora yahitaji walimu 523 na Korea Kaskazini andaa gwaride bila makombora. Ndio habari pia ambayo tumeiona, gwaride lenyewe ambalo tayari limepigwa likishuhudiwa na rais wao. Katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, kubwa lilopewa uzito hapa, Amunike anasema mazuri yanakuja Stars. Haya. Wema Sepetu atangaza ujio mpya wa September 28. Ni ujio mpya September 28 ndivyo alivyoandika. Haya. Sasa ni ujio upi? Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 21. Ushindi wampa jeuri Aussems. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Na Yoso waibeba Yanga dhidi ya Lion. Habari hii pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima.
Gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kuelekea miaka mitatu ya JPM, mapinduzi makubwa ni katika sekta ya uchukuzi nchini. Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho amwaga data, ataja mafanikio makubwa katika bandari, viwanja vya ndege, reli ya kati ya zamani, standard gauge, ndege, mamlaka ya hali ya hewa Sumatra, vyuo vya usafirishaji majini, angani pamoja na nchi kavu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Luhemeja asema Stiegler's Gorge itamwaga maji Dar es Salaam, awahakikishia wakazi wa jiji upatikanaji wa maji ya uhakika. Profesa Kitila Mkumbo azindua rasmi DAWASA mpya, amwagia sifa. Biashara ya mfumo wa maji taka kudhibitiwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Muhimbili yaokoa bilioni 3.96 matibabu nje. Habari ni katika ukurasa wa 3, na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Pluijm atamba kuondoka na pointi 9 kanda ya Ziwa. Msuva bado ana imani na Stars. Salah aing'arisha Misri. Kipa Simba afurahia suluhu na viongozi wake. Wema anarudi kivingine na majeruhi waitesa Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Haya, gazeti la Mwananchi kubwa liopewa uzito hapa ni diwani alipwa mishahara miezi 20 akiwa mahabusu. Ni diwani wa Bahi huyu kule Dodoma anayekabiliwa na kesi ya mauaji. NEC wanasema si kosa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Magufuli anasema hii ndio sababu ya kumteua Mpina. Imeelezwa pia katika ukurasa wa pili kwa kina, ikianzia katika ukurasa wa kwanza. Na mabasi yaendayo mikoani kuanza safari saa 11 alfajiri. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na Queen Elizabeth Makune alivyolitwaa taji la Miss Tanzania 2018, aondoka na gari. Habari kamili katika ukurasa wa 21 na 22. Hivi ndio jina lake halisi Queen Elizabeth, eh?
Elizabeth Makune, lakini sijui tena swag nini na nini.
Hiyo Queen ni pambo fulani, sio? Okay. Swaga. Okay. Haya. Katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, bondia Mtanzania aishangaza dunia. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa 32. Na Uganda yaibeba Stars finali Afrika. Habari hii kwa kina pia katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi. Beti.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa Jumatatu hii ya leo, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni Benki Kuu yajibu hoja ya Zitto, naibu gavana asema hakuna deni lililopanda bila mpango. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Mavazi ya makamu wa rais yamvutia Askofu Mtamia. Habari ni katika ukurasa wa 4. Magufuli amgomea waziri wake. Habari ni katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Mtanzania. Katika habari picha hapo tunaona ni ushindi bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo mwenye umri wa miaka 23 aliyempiga Mwingereza Sam Eggington kwa knockout raundi ya pili kwenye pambano la raundi 10 la kusindikiza mchezo kati ya mabondia Amir Khan na Samuel katika pambano lililofanyika huko nchini Uingereza juzi. Ukurasa wa mwisho umeandika Kigogo awalipua viongozi wa ZFA, bondia Mwakinyo aibeba Tanzania. Katika habari picha hapo tunaona ni taji Miss Tanzania mwaka 2018 Elizabeth akipunga mkono baada ya kuvalishwa taji hilo Dar es Salaam juzi, na kushoto ni mshindi wa pili Nelly kushoto ni mshindi wa tatu ambaye ni Sandra Giovinazzo, lakini upande wa kulia ni Nelly Kazikazi. Offset Kim Kardashian anafaa kuwa kiongozi. Haya, habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mtanzania.
Haya, Habari Leo limeandika kimbunga cha Magufuli Simiyu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili, na katika picha linaonekana daraja moja bovu lililotengenezwa kwa mbao na miti hivi namna hii, na mkazi mmoja wa kijiji cha Chita anaonekana akifaurisha gunia la mpunga baada ya roli lilokuwa likisafirisha mzigo huo kushindwa kupita katika daraja hili kutokana na ubovu wa daraja lenye. Bila shaka hapa gari ingepita isingebaki salama. Samia ataka makanisa kujitegemea kumhubiri Mungu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Na kuna akiba kutosha petroli, amesema Kalemani. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Haya, Laigwanan wa hapa kumuunga mkono JPM huko Monduli. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika ukurasa wa mwisho kubwa lilopewa uzito hapa, ukurasa wa kimichezo huu, kiwango Taifa Stars cha mkosha Amunike, na Yanga yaipasua African Lyon. Habari hii kwa kina pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. Wema kuzindua filamu mpya, bila shaka ndio muonekano mpya anaotaka kuja nao tuliona katika gazeti la Tanzania Daima bila shaka. Haya, ni haya.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni kumekucha, Mbelgiji abomoa ukuta Msimbazi, Wawa Bukaba kazi wanayo, mzungu wadai hana pressure. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Vigogo Jangwani wapishana TAKUKURU. Habari ni katika ukurasa wa 3. Zidane ataja kikosi chake Man United. Mbongo amchakaza Mwingereza kwa knockouts. Habari ni katika ukurasa wa 9. Fei Toto afichua siri Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni fitna. Cantona amchana Mourinho, amtaka Pep Guardiola. Na katika habari nyingine, Manchester City United zamwania Ruben Neves. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti.
Haya, umemaliza? Bingwa wao wanaandika Zahera bonge la mafia, limeandika awavuta Yanga mastraika wawili, beki hatari wa DRC, na asema akiwapata hakuna timu yoyote kuisumbua Yanga 2018-19. Na uhai wa Ramos hatarini kisa Mo Salah. Habari kamili katika ukurasa wa 23 gazeti la Bingwa. Mo Ibra siri nzito, Mo Ibra Belgiji Simba ni siri nzito. Haya, Julio ajitosa uongozi Msimbazi ni habari pia katika ukurasa wa pili, imepewa uzito katika gazeti la Bingwa. Na katika ukurasa wa mwisho vitisho, uhai wa Ramos hatarini kisa Mo Salah. Habari hii imetoka katika ukurasa wa kwanza vile vile. Haya ndio makuu katika gazeti la Bingwa asubuhi ya leo.
Gazeti la Championi, habari kuu ni Simba yashikilia rekodi za usajili Bongo, ya mwaga mamilioni, yavuna mamilioni kwa timu za Bongo, ya tamba Ulaya pamoja na Afrika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga Sports Club yaendelea kusisitiza ichangiwe. Mkongo Yanga aanza kuipigia hesabu Simba. Kichuya anunua mkoko mpya na Cantona amkataa Mourinho Man U. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Cantona asema Mourinho hafai United, bora Pep. Na Antonio Rudiger asema mfumo wa Sarri bora kuliko Conte. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mohamed Salah afunga 2, atoa asisti 2, akosa penalty 2. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi. Nilikuwa na magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Jamvi la Habari, Mtanzania Fikra Yakinifu, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti hilo la Championi.
Nami nimekuwa na gazeti la Habari Leo, Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo na burudani pekee. Na tukushukuru sana mtazamaji, na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti.